Tunaachia. Hii ni One Touch TV, tunakuhabarisha habari mbalimbali. Leo niko na mchambuzi anaitwa Lauzinho. Mambo vipi Lauzinho?
Bana, safi tu kama kawaida.
Kama kawa, umepotea ndugu yangu.
Nipo tu, sijua harakati tena.
Majukumu yamekuwa mengi.
Kama kawaida.
Nasikia umeoa.
Kama kawa, lazima utimize nusu ya dini alafu then uendelee na mambo mengine.
Sawa sawa. Lauzinho, dirisha la usajili limefunguliwa na virabu vimepambana kweli kweli, hususan Yanga African na Simba kwa ujumla. Tukiangalia katika klabu ya Simba, mzee Try Again akihojiwa na Ahmed Ally amethibitisha ujio wa Saido Ntibazonkiza. Kama unavyomzungumzia Saido, alichezea Yanga pia. Unaona Saido ataleta kitu kwenye Simba?
Ntiba Saido ni mchezaji mzuri. Then ukiangalia kwamba viongozi mpaka wakapendekezewa naye, si viongozi tu, ni swala la kwamba la mwalimu. Mwalimu katika mazoezi huwa katika squad yake anaona wapi kwenye mapungufu, na katika swala la mapungufu anajua ni sehemu gani niongeze mtu ili apate kunisaidia. Ukiangalia Saido Ntibazonkiza kama alivyosema ni professional player. Ukiangalia katika hii ligi ya Tanzania, katika wachezaji wote, mchezaji mwenye CV kubwa kushinda wengine katika hii ligi yetu ya Tanzania ni Saido Ntibazonkiza, ambao CV yake imebebwa na kucheza kati ya ligi moja kubwa sana barani Ulaya. Umeona ligi ya Ufaransa ni ligi ambayo inapata shika nguo kuchanika, ni ligi ambayo ina timu vigogo. Yeye Saido Ntibazonkiza alifanikiwa kucheza kule, umeona, akaja huku katika soka letu la Tanzania. Tunasema anamaliza mwaka wake au anamaliza kari yake ya mpira, lakini si kwamba anamaliza kari ya mpira kwamba kiwango chake ni kidogo. Ukiangalia msimu uliopita alikuwa katika squad ya Young Africa. Ni squad ambayo alifanikisha kutoa taji la Premier League, FA, umeona, na pia kuwezesha na kuipatia katika taji la Ngao ya Hisani. Na ukiangalia katika mchango mkubwa aliotumia Saido Ntibazonkiza ni katika assist, ukiangalia na alikuwa anafunga magoli na ni mchezaji ni hatari sana akitokea winga ya pembeni. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine ni mchezaji mzuri, ndio maana kocha akapendekeza jina lake na viongozi wa Simba wamejitahidi kadri ya uwezo wao ili kumrejesha Saido Ntibazonkiza.
Lakini Ahmed Ally alivyoulizwa kuhusu swali la Manzoki aliwaambia tu subirini mashabiki nitawapa jibu. Wanaonekana Simba kama wanamkosa tena hivi Manzoki.
Swala la Manzoki ni swala kubwa kama nilivyosema. Manzoki ni mchezaji ambayo si wa kubeza na si mchezaji kama wa kufikiria kwamba ni mchezaji tu kwamba utaokota hapa na pale. Ni mchezaji ambaye anahitajika gharama kumnunua, na pia kipindi cha nyuma nilipata kusema kwamba mkataba wake wa awali walimsainisha Simba, lakini hiyo isiwe solution kubwa kwamba mmemsainisha mkataba wale wa kumpata. Tunasema tu kwamba kama Manzoki amesajiliwa au kama Manzoki ameshamalizana na Simba, dirisha ni mwezi mmoja na dirisha litaongea, na kuna mashindano yanayokuja ya Mapinduzi. Ile ni mashindano ambayo yanaonyesha wale wachezaji wako uliowasajili ili wacheze nao wapate kidogo kujenga chemistry ya nini na wachezaji wao wengine. Kwa hiyo tutaona katika mashindano ya Mapinduzi, je, Manzoki yupo katika squad ya Simba au hayupo? Na katika hii dirisha likifungwa tutajua mbivu na mbichi, je, Manzoki amesajiliwa au hajasajiliwa. Lakini kitetesi inasemekana kwamba jamaa yupo Msimbazi. Kwa hiyo ili tupate habari kamili na habari za kueleweka, tusubiri tu dirisha li mwisho kufungwa, tutajua kwamba Manzoki ni mali ya Simba au bado ni mali ya Wachina.
Kwa hiyo wanataka watufanyie surprise kwa Manzoki au hela hawana Simba.
Ukisema hela hawana, siwezi nikaamini kwa sababu wao wenyewe walipata kuwauza kina Chama na Miquissone, walipata hela nyingi sana. Na hata hivyo kuna wachezaji wengine pia waliwauza hao, umeona. Na pia Simba kama Simba udhamini wake ni mkubwa wa Mbet, umeona. Kwa hiyo kusema swala la kwamba pesa ya kumsajili Manzoki hawana, sidhani kama hawana, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe pia ana shauku ya kucheza katika squad ya Simba. Kwa hiyo sisi tusubiri tu, tutaona.
Kwamba Manzoki ni mali ya Simba au ni mali ya timu ya China au ni Vipers.
Unawapa neno gani wana Simba, maana wanashauku sana kumkamata mchezaji huyo wa Viper wa zamani, lakini pia sasa hivi anachezea China, nazungumzia Manzoki.
Mashabiki ninachowaambia tu kwamba ni kweli, kwa sababu shauku wanayo na wanahitaji mtu kama mwenye haiba ya Manzoki. Ni mchezaji ambayo Simba wanamtaka sana pale katika nini ile forward yao pale, ili aweze kupachika magoli mingi. Kwa hiyo wao watulie, wasikilize viongozi na viongozi pia wasikilize rai za mashabiki na waangalie mfuko wao uko vipi ili waweze kumleta mtu kama yule. Ikiwa mfuko uko vibaya, japo utafuteni mtu mwingine.